Ba mdogo, hiyo ndo hali halisi ya maisha kwa sasa ambayo naishi pale nyumbani tangu marehemu baba afariki.
Unajua, napata maswali mengi sana. Kwa nini anaamua kufanyia hivi? Alivyokuwa Mr. Julius, haya yote sikuyaona mimi, wala sikuwahi kupata malalamiko kiasi hichi. Why sasa hivi?
Hata mimi sielewi, sijui ni nini kimembadilisha mamangu. Enzi za uhai wa babangu alikuwa akinipenda, ananijali na kunipa mapenzi yote kama binti yake, lakini sasa huo upendo nausikia kwenye bomba tu.
Okay, Loveness, mimi naomba nikuahidi kitu. Hizi zinazotokea ni changamoto tu za kimaisha, na kuna kipindi binadamu lazima upitie mapito mengi sana katika hii dunia. Hakuna mtu ambaye anaweza tu akatokea tu akawa mkubwa ghafla bila kupitia changamoto. Hiyo haipo. Lazima upitie changamoto za kila aina, lazima ukutane na vigingi vigumu ili mradi utoboe katika haya maisha. Kuna wengine hawana wazazi, baba na mama, hawana hata msaada katika hii dunia, lakini wanapambana na vita ili mradi wanusuru maisha yao. Loveness, ni kuahidi kitu kimoja binti yangu, kama madaraka yote na vitu vingi alivyoniachia marehemu kaka yangu, ikiwemo ni wewe kukuangalia, kujua utaratibu wako wa maisha. Loveness, wewe ni bado mdogo sana, lakini sitamani kukuona unapitia maisha ya shida aliyakuwa mimi nipo. Naweza nikawa najilaumu pia, mimi ndo nikawa mwenye makosa, kwa sababu naweza nikajilaumu kwa sababu mimi ni mwenye makosa, bizi wa kazi, kusafiri hapa na kule, nakosa muda wa kuongea na wewe, nakosa kujua changamoto zako. Lakini sasa nikuahidi kitu kimoja Loveness, acha ni play part kama baba kwako, kwa sababu mimi ni mtu mzima. Nilipofika pale nilielewa kitu gani kinachoendelea. Nikuahidi tu kitu kimoja binti yangu, nitakuwa bega kwa bega na wewe. Sasa hivi afe kipa afe beki, yaani sitakubali kukuacha, sitokubali unateseka, kwa sababu moja kati ya vitu alivyonihusia baba yako, wewe kukosa furaha. Why mimi nisijitahidi kukupatia furaha?
Nashukuru sana mama mdogo, sina cha kukulipa zaidi ya shukrani zangu za dhati tu. Naona kama mkombozi amekuja kwenye maisha yangu.
Love. Kila siku namuomba Mwenyezi Mungu niwe baba bora katika familia yangu. Kwa hiyo natamani ni play part yangu kama baba. Natamani ujihisi kwamba aliondoka ni sawa, ni baba, lakini nimebaki na baba. Yaani isiwe ameondoka yeye basi ikawa pengo. Pengo lake haliwezi kuzibika kwa sababu ni baba mzazi. Lakini ni kuahidi tu kitu kimoja, Loveness, mimi ni baba yako, nitabaki kuwa baba yako. Sitaruhusu machozi yako yatiririke kwenye macho yako, bali nitaruhusu machozi yako ya furaha. Right? Kuwa na amani.
Lakini baba mdogo, mimi nilikuwa naomba unichukue nikaishi na wewe, mimi sitaki kuishi tena na mama.
Loveness. Of course wazo lako ni zuri, lakini ulishai kumwona wapi Kobe akaacha mzigo wake mgongoni? Maana yangu, ulishai kuona wapi mtu anakimbia nyumba yake mwenyewe? Ile ni nyumba yako. Kama kuondoka ataondoka yeye na kile kidagala chake, na sio wewe binti yangu. Ile ni mali yako. Na kuna process tunamalizia, then tukishamaliza hiyo process kila kitu kitakuwa chini yako. Alafu mimi naamini utakuwa huru zaidi. Kuwa na amani binti yangu.
Sawa.
Hiyo ndo furaha ambayo mimi nahitaji. Umekula?
Nimekula. Basi Mi naomba niwahi, maana akirudi akinikuta sipo nyumbani atanifokea.
Okay, mi baadaye nafikiri nitapita nitampigia hapa simu mwanasheria yule, atakuja then tutakuja kusummarize hili swala today. Yaani hamna kulala, hamna kufanyaje. Yaani wale nikifika wanaondoka leo. Pumbavu wale. Wamekaa misula imewapauka hivi seriously. Eti sijui kakaangu alifikiria nini kumuoa yule binti.
Binadamu tunabadilika.
Okay, fine. Basi utapita hapo reception atakupa hela nauli.
Sawa baba.
Kuwa na amani.
Mnakuja leo?
Today, yani nampigia mwanasheria sasa hivi, pengine hata kama hujafika. Yaani ninachokitaka hata kama hujafika, sisi tutakuwa tumefika.
Sawa, nasubiri.
Usijali binti yangu.
Aya.
Shem. Vipi swala la Loveness, umefikia wapi?
Kiukweli shemeji yangu, swala la Loveness nimemtafuta sana, lakini nimepata taarifa kuwa anaishi na kijana mmoja hivi, na hivi sasa tunavyoongea mimi na wewe, Loveness tayari ni mjamzito. Kwa hiyo kwa kifupi, mtoto wenu yuko kwa mwanaume. Hapo ukiwa kama baba ujiandae tu kupokea mahali na mjukuu yuko njiani anakuja.
Loveness.
Loveness gani shem?
Hey, Shem.
Loveness hapa ndani hayupo, nipo mimi na mwanangu.
Shemeji. Shemeji. Nakuheshimu. Loveness. Okay. Hapa yupo kwa mwanaume na ana mimba eh? Nikaribie kuitwa babu. Hivi mbona muonekano wako na roho yako havifanani? Amekukosea nini huyu binti? Uchu na tamaa za mali? Basi ningekuona bora zaidi, ungekuwa naye bega kwa bega, ungechukua mali zake vizuri sana. Nilikuwa sijui mama wa kambo baadhi, kumbe mna roho mbaya kiasi hichi.
Mimi nafikiri sasa hivi sio muda wa marumbano tena. Kikubwa mhusika yupo na hili jambo bila yeye tusingeweza kulifanikisha. Ila Mrs. Julius, nikwambie kitu kimoja. Kwa hiki kitu ulichokifanya ni kosa kisheria. Na hapo ulipo ulikuwa ni mtuhumiwa ambaye inabidi uende ukatumikie kifungo chako jela kutokana na unyanyasaji na pia kudanganya umma. Ila mshukuru sana huyu binti Loveness. Ni binti mwema sana pamoja na yote alomfanyia.
Usimwangalie hivyo mtoto bwana. Samahani mwanasheria. Tuendelee.
Mshukuru sana huyu binti Loveness. Ni binti mwema sana pamoja na yote alomfanyia. Baada ya kupata hizi taarifa juu ya hukumu yako wewe, amekuwa namba moja kuweka kifua kwa kukutetea na kukuombea msamaha kuanzia ngazi za chini mpaka ngazi za juu kwenye kitengo chetu pia cha sheria. Loveness,
Abe.
pongezi sana, umekuwa binti mwema sana.
Asante.
Huo moyo ulionao endelea nao katika maisha yako, na mimi utafika mbali sana. Loveness, inakupasa usaini kama mmiliki halali wa hizi mali. Utasaini hapa hapa, saini na hapa, mwisho ya kumalizia. Kuanzia sasa Wewe ni mmiliki halali wa mali za wazazi wako.
Ba mdogo, mi niwashukuru tu kwa kila kitu, wewe pamoja na mwanasheria. Nawashukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Na Loveness, chochote kile itakuwa bega kwa bega na wewe kama nilivyokuwa mwanzo. Na wewe ni mmiliki, lakini bado nitaendelea kusimamia mali zako.
Sawa,
Changamoto yoyote, tatizo la aina yoyote, nitabaki kuwa mzazi kwako. Sawa Loveness?
nashukuru sana babangu.
Na pia kuna jambo moja muhimu sana. Mrs. Julius pamoja na binti yako hamtakiwi tena kuendelea kuishi kwenye hii nyumba.
Ah, mwanasheria, sasa mimi nitaenda wapi na mtoto? Kwa nini katangetange wakati marehemu mume wangu aliniacha hapa? Jumba lote hili jamani, mimi niende nikaishi? Embu shemeji, embu liangalie ili shemeji yangu. Ni kweli mimi ni mkosefu, lakini embu hili liwekeni sawa. Loveness binti yangu, mama.
Shemeji, nadhani unaweza kuongea na mimi, si mtoto tena, kwa sababu kama ulishindwa kumuona Wamana kipindi unaishi naye, vipi sasa hivi unamuonaje Wamana? Alafu kuhusu swala la wewe kukaa hapa, hilo haliwezekani. Hata kama Loveness akitaka, mimi sitataka.
Shemeji, mimi nilikuwa ni mke wa Julius.
Hakuna cha shemeji, hakuna ulikuwa, right? Sio sasa hivi, tayari ni marehemu. Let kama ungekuwa mke wake na alikuwa na mapenzi na wewe, angeandika urithi kwako. Kwa nini amempa Loveness? Kuna muda mwingine mnatakiwa mtumie akili. Msijimilikishe kitu ambacho hakiwahusu. Unajua katafutaje kakangu? Unajua kapitia changamoto gani kupata hizi mali? Unataka kumdhulumu? Jasho la mtu haliwezi kudhulumiwa. Shemeji, una muonekano mzuri pia, hata kudanga pia unaweza.
Shemeji, umri huu kweli?
Yeah.
Lakini ba mdogo, ungemsamehe tu mama, haya yameshapita.
Loveness, hii ngoma ni ya watu wazima. We mtoto kaa kimya, acha niicheze mwenyewe mbongi. Shemeji,
Lakini shemeji, ungemsikiliza mtoto, pengine ana maana nzuri tu. Maana mimi ndo nimemlea huyu mpaka anafikia umri huo shemeji.
wewe umemlea, mimi ni baba yake. Naomba nikwambie kitu kimoja shemeji. Tunavyozungumza kuanzia sasa hivi, mimi siwezi kutoka humu ndani mpaka nione umechukua kila kilichokuwa chako na uondoke. Na sio ombi, ni lazima.
Basi shemeji, ungenipa walau hata muda niweze kutafuta chumba, nikipata mimi nitaondoka. Sasa hivi ghafla hivi mimi naondoka, naenda kuanzia wapi shemeji yangu eh?
Ulivyokuwa umekaa humu, still ni muda tosha kujipanga wewe, lakini ulibweteka. Tafadhali naomba muinuke, muingie ndani, mchukue vitu vyenu then muondoke. Kabla sija wewe ni sio baba yako, koma.
Baba, tuonee huruma.
Mshenzi Filauni wewe. Ni baba yako mzazi wewe. Naweza kukulea Hey!
Inatosha basi shemeji.
Shemeji, shemeji nakuheshimu. Shemeji, ninapoongea usinipani. Wewe. Hebu mnaweza mkainuka tafadhali.
Mr. Harry, mimi nafikiri labda mngewapa hata.
Nakuheshimu kwanza mwanasheria. Kwa hiyo unapozungumza hakikisha usinidisappoint.
Okay. Basi mimi nafikiri kama hayuko tayari labda kuondoka, tumpe option mbili achague. Aondoke. Kama anahisi hana sehemu ya kukaa, nahisi ile sehemu ambako ilimpasa aende ni sehemu sahihi sana. Kule ni sehemu sahihi sana na anaweza pia akaishi vizuri yeye na binti yake. Vipi?
Wewe hebu nenda love nini? Baba mwana unamjua huyu?
Lakini shemeji, kumbuka mimi ni mke wa kaka yako.
Hakuna cha lakini. Nendeni bwana. Misula imewapauka. Mzigo lote unashinda kwenda kudanga mshenzi wewe. Oh, sorry. Loveness mwanangu. Naamini kaka yangu hajafanya makosa kukabidhi hizi mali. Wewe ni mtu sahihi sana mpaka umekabidhiwa hizo mali. Wewe ndio utakayeamua uziingize mitini, ufanye chochote kile. Ukiharibu umeharibu wewe. Na nahisi ukiharibu utakuwa una radhi za wazee wako.
Mi nimekuelewa ba mdogo, na ninakuahidi nitapambana kadri ya uwezo wangu kuhakikisha nakiendeleza alichokianzisha marehemu baba.
Na ikitokea kama unahitaji msaada, mimi nipo. Usisite kuniambia anytime. Mimi ni baba yako.
Jihisi kama Mr. Julius yupo. Sawa.
Nashukuru.
Lakini kama utakuwa umechoka hapa kukaa, unaweza ukapangisha pia.